Fuatie kitindani baba.
Haya, sawa.
Masawe.
Niambie mamangu.
Umepotea?
Mama mapala na ngedele kule wanakula tu kule ndizi zangu, mwenyekiti anatazama tu, hata hapati uchungu wowote.
Jamani.
Yaani naumia kweli mwanao mamangu.
Pole mwanangu.
Asante mamangu.
Asante, karibu sana.
Asante, nimekuja hapa napiga piga stori na jamangu Tobi.
Na mnapendana kweli.
Ni jamangu wa muda mrefu sana Tobi. Ndio mamangu.
Sawa.
Kama ulivyonielekeza nimwambie rafiki yangu aje, ndio nipo naye hapa.
Ndio.
Tunakusikiliza mama.
Sawa mwanangu. Sasa mwanangu Tobi, nimeamua nikuitie rafiki yako leo. Kuna jambo nataka nizungumze. Ili nikizungumza na rafiki yako naye afanyeje? Asikie. Sawa mwanangu.
Na
Juzi nilipokuwa natoka kule, nilipokuwa nampeleka Moze shule, wakati narudi sasa, si nimekutana na yule mtoto wa mzee Magembe, yule bonge bonge yule.
dada yake na ule mgonjwa. Ndio.
Kitu alichoniambia kiligusa moyo wangu. Na nikakumbuka kule nilishawahi kukwambia wewe, maana kutwa kwa mgonjwa, kutwa kwa mgonjwa, mara nini. Kuna kitu nilikiwaza pale na kunituma kwake kule, kuna kitu tayari mimi kimeniingizia akilini. Sasa nimeona nikuitie Masawe ili unidhibitishie mwanangu, wewe na yule binti kwa mzee Magembe iko vipi?
Mama, nadhani unakumbuka maneno yangu ya kipindi kile. Nilikwambia hili swala mama halihitaji haraka. Na nikakwambia pia mke mwema anatoka kwa Bwana. Na nikakuahidi siku nikimpata tamleta. Ukanishauri we kwamba nimchukue yule binti niwamtibisha. Nikakwambia mama, hapana. Yule binti mimi sina hata mafikirio naye kabisa, yani hata kidogo. Ila sasa kwa dada yake mimi mwenyewe nimefanya mitego yangu, nimedhibitisha yule dada ni kweli ana upendo wa dhati juu yangu. Mama, umepata mkamwana
Asante Mungu. Yelelelelelele. Tobi, umeona eh? Umeona Masawe?
Niona mamangu aisee.
Mungu. Mwanangu Tobi, unaoyaongea ni kweli?
au vipi Masawe?
Yaani babangu umemaliza kabisa.
Yaani asante Mungu kwa kweli. Mungu anajibu maombi yangu. Mungu. Mimi nashukuru kwa kweli. Nakuombea mwanangu.
Sawa mama Amina. Na imani sasa ile shauku yako imekamilika. Mimi mama nakuomba tu pamoja na rafiki yangu hapa, tukae tutulie, tupange siku twende kuwatembelea.
Yaani hizi ndoto nilikuwa nazitaka hizi. Hata marehemu baba yako angekuwepo, sidhani hata huko aliko saizi, maana angefurahi hatari. Mwanangu Masawe,
Niambie mamangu.
yaani nilikuwa naumia nikikukuta unacheza cheza pale na wale wanao.
Yaani mama, mimi ndo maisha yangu yale.
Kwa inaniuma.
Sema vijana wa mjini, si unajua vijana wa mjini nao mama. Lakini alikuambia ataleta mtu. Si ndio leo amemaliza kila kitu kwako.
Kweli Mungu asante. Asante kwa kweli.
Lizi. Lakini mama sinaongea na wewe mama. Eh? Au unataka mimi niongee mpaka nitoe machozi ndio nielewe jamani? Mimi nishakwambia mama, naomba unisamehe basi. Ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja kwa ajili yako kuja kuomba msamaha hapa nyumbani. Naomba unisamehe mama, sawa?
Unajua nikwambie kitu Nasho? Uaminifu ndio huwa kila kitu. Lakini uaminifu unapopotea, hiyo thamani huwa haina kitu tena. Si unanielewa? Alafu si uniambia mimi sio hazi yako. Una taipu zako, una hazi zako. Mimi malaya, dangulo, naomba nikadangie huko. Kilichokuleta hapa.
Mimi lengo langu ni kuzungumza mimi na wewe tumalize tu tofauti.
Sikia nikwambie kitu Nasho, sawa?
Vitamu na vyenyewe huwa vina kinahi, unajua? Na vichungu vinaonjwa. Kwa acha nikaonje vichungu nijue vina ladha gani na vyenyewe. Vina utamu kiasi gani na wenyewe, hata kama ni vichungu huwa vina ladha yake. Si unanielewa?
Lizi.
Alafu kitu kingine sio Lizi. Kitu kingine, umetoa hicho kitambi chako kukileta hapa nyumbani, si ndivyo? Naomba uondoke nyumbani. Ondoka.
Mimi naomba nisamehe mama. Sawa.
Unataka nikusamehe? Basi nenda kaombe msamaha kanisani.
Naomba
Maana huko ndo pa kutubia hizo dhambi ulizonazo. Mimi sina shida na wewe hata.
basi kama unataka mimi nikupigie magoti basi mimi Lizi niko tayari. Sawa. Nisikilize Lizi. Lizi, mimi nimekuja hapa naomba unisamehe mama, sawa? Mimi niko chini ya miguu yako.
Usinipigie kelele. Upo chini ya magoti yangu, uko chini ya miguu yangu. Mbona sikuoni? Si uliona kama mbwa mimi siku ile takataka, yani sifai kwako yani. Hapa sio kanisani pa kusema kwamba utapigia magoti. Sawa kitimoto? Wewe ni najisi kwangu, naomba uondoke. Chukua ndambi yako peleka huko. Siongei na kitimoto mimi. Yaani wewe kwangu ni najisi. Ondoka. Mbwa mmoja wewe. Mto gwambo kukuigira kwa munungu. Ndo wewe sasa. Limekukuta. Sima mwanaume mwingine uwaga yakoje?
Narudi na simu na mtu wake hapa.
Lizi, unajua
Hivi huyo nguruwe ananifikiria nini mimi?
kwanza kafuata nini hapa nawe nikuulize.
Labda ukamuuliza na wewe huko, sio anza kuniuliza mimi hapa. Yaani namchukia kama kifo. Yaani siku nyingine akija hapa nitamwagia maji ya moto. Nitambabua kama wanavyobabuaga nguruwe.
Sasa unanifokea mimi au yeye? Maana mimi sikuelewi. Aya, nyamaza. Nyamaza basi na wewe.
Niache na wewe.
Njoo basi, njoo na wewe.
Niache bana, ushanikera na wewe mbwa mwenzio. Wewe niache.
Mimi tena watu gani? Lizi, nyamaza, nyamaza mdogo wangu sawa? Nyamaza mama. Pole. Nyamaza bwana, tena nayo usisumbue sawa?
Lisa,
Be.
Lizi,
Abe.
kwanza nitanguliza samahani sana kwa kuja bila taarifa, na pia tu niseme nimeamua kuwafanyia surprise. Nimeongozana na rafiki yangu Masawe pamoja na mamangu mzazi. Lisa,
Be.
nakumbuka mara kadhaa umemsumbua rafiki yangu Masawe, pia umekutana njiani na mamangu mzazi kumwagiza ujumbe unifikie mimi. Okay, sawa. Iko hivi, mara mwisho tumezungumza mimi na wewe chini ya mti na ukanithibitishia mwenyewe kwa moyo wako haujasukumwa na mtu yoyote wala haufanyi kama malipo eti sababu nimemtibu mdogo wako. Nilikuwa nahitaji mwanamke mwenye maadili, mtulivu, mwenye heshima zake. Nipo tayari kukuoa. Mama, huyu binti unayemuona hapo mbele yako ndio chaguo langu.
Mungu asante. Lisa, mkwe wangu. Hongera. Hongera mwanangu.
Mama, hapo mimi nadhani uangalie tu namna ya kufanya. Kama kuna wazee utawapa maelekezo, na Lisa hapo na mdogo wake uangalie ndugu zao wawaite ili mzungumze kuhusu mahali. Mimi nitoe mahali nibebe mke wangu. Au unasemaje rafiki yangu?
Aise babangu, yani mimi Tobi, kwanza umefanya jambo jema, jambo kubwa sana. Maana sasa yule atakuwa ni rafiki yake na mke wangu. Maanake kule kwenda kisimani kote, sijui sokoni kupiga hadisi, watapiga pamoja. Yaani atakuwa bega kwa bega kama mimi nilivyokuwa na wewe jamaangu. Hongera sana babangu Tobi.
Asante. Lisa, Nadhani umesikia. Sawa. Labda nizungumzie na upande wa Lizi. Lizi, nikuombe usiwe mnyonge. Kuwa na amani. Sawa. Acha kuwazawaza. Hivi ni vitu vya kupita. Sawa. Usikate tamaa. Na usijione hapa kwenye hii dunia eti umebaki peke yako. Hapana. Sisi binadamu tupo. Na hata kama mimi nikisafiri leo, baada ya siku kadhaa tarudi. Sisi sio milima. Sawa. Usijikatie tamaa. Vumilia. Chaguo lako lipo. Sawa. Na kingine, si tuwaache. Tunawaacha na mama apige stori mbili tatu, alafu baadaye tutampitia mama yetu, tutaenda nyumbani. Ila Lisa, zingatia. Mama, kamwana
Namuona mwanangu.
wa Masawe, tuwai basi huko.
Aisee shemeji, baadaye. Baadaye shemwe.
Lisa,
Abe.
mkwe wangu, patie maji ya kunywa basi mama, na kiu kweli.
Abe ma. Ah, sawa.
Lisa, pole, usijali. Sawa. Usijali. Utapata tu na wewe kwako. Tobi sio riziki yako. Sawa Lizi. Haya, muombe Mungu atakusaidia eh? Si unaombaga lakini maombi eti. Haya, jitahidi basi, usikate tamaa. Haya, sawa.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi.
Ndio.
Mimi wakati natoka hivi nimejikwaa bahati mbaya njiani, lakini nikaona kujikwaa ni mojawapo ya hatua pia. Alafu pia mimi ujio wangu mimi hapa tumekutana mimi na wewe hivi, nimekuita pia umekuja kwa heshima. Nilikuwa nahitaji kitu kimoja. Kwanza tumalize tofauti za kwangu mimi na wewe. Unajua mengi yamepita hapa nyuma. Na pia nilikuchukulia kwamba wewe sio rafiki mwema kutokana na zile habari za kunitaa nyuma kipindi hicho, mara unaniambia masuala ya nani? Ya Lizi. Na hiyo hali ilipelekea mimi kukuchukia, nikaona kwamba wewe sio rafiki bora. Kwa hiyo nikajifikiria sana. Alafu na ukiachilia mbali tukio la juzi pale nyumbani. Pale nimekuta nyumbani vizuri umetulia. Lakini pia hata wewe kujisikia vizuri nilipokuletea habari za Tausi. Kwa hiyo nikahisi kabisa urafiki wangu mimi na wewe kuna njia fulani ambayo kidogo umepungua. Nimeona leo nikuita hapa. Tukae kama rafiki yangu, kama jamaa wangu, tuzungumze. Ili mimi naye tufikie mwafaka. Unajua kujikwaa wakati mwingine ndugu yangu ndio kama hivi. Kwa hiyo mimi nikuombe radhi. Alafu pia naomba Masanja urafiki wangu mimi na wewe uendelee. Sio mimi hapa mpaka hapo.
Kwanza mimi nishukuru kwa kujitambua. Sawa. Alafu cha pili ni kutoe tu shaka. Mimi ni moja kati ya watu ambao hawanaga kinyongo na mtu. Sawa. Mimi unaweza ukanikosea hapo, lakini mimi dakika chache sana nakuwa tayari nishasamehe kwa sababu najua si ni binadamu, kuna kuteleza. Na pia nikwambie tu kwamba mimi sina kinyongo na wewe. Sawa, wewe ni rafiki yangu, ni brother wangu wa muda mrefu, tumeshare vitu vingi, tumesaidiana kwenye changamoto tofauti tofauti, sawa. Kwa haya mambo madogo madogo ya wanawake hayawezi yakaja kuvunja nini urafiki wetu. Kwa hiyo hemu usiwe na shaka kwenye hili swala. Sawa, wewe kuwa huru kabisa, wewe ni rafiki yangu na mimi sina kinyongo na wewe tena.
Basi mimi kwa hili swala ndio nimeamini kwamba kumbe hata Faisal aliuzi Yanga lakini bado anamhitaji. Kwa hiyo mimi nimeshukuru.
Basi hamna noma ndugu yangu. Nimekuelewa. Tuendelea kuwasiliana.
Mambo zenu?
Poa, karibu.
Asante. Shem, mambo.
Fresh vipi?
Poa wazima?
Safi tu.
Samahani Masanja, na maongezi na wewe kama hutojali. Masanja, mimi la kwangu ni ile ile. Tena leo naona niongee mbele ya rafiki yako ili ujue kwamba namaanisha. Masanja, mimi bado nakuhitaji. Bado nakupenda sana tu. Hivyo ningeomba unielewe. Ni sawa tumepitia changamoto nyingi sana hapo nyuma nilivyokuwa nanifuatilia. Lakini kwa sasa hivi nimeelewa umuhimu wako juu yangu. Kwa hiyo naomba tu nikubalie babangu. Mimi nakupenda sana. Pia shemeji, naomba unisaidie kumuelekeza Masanja. Na yeye nadhani unaelewa jinsi gani ninavyompenda.
Nasikia maneno
Mimi labda nikuambie kitu kimoja Tausi. Sawa. Kama wewe ulivyosema kwamba unasisitiza kunihakikishia unanipenda, mimi hivyo hivyo tu nikuhakikishia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Masanja, usiseme hivyo.
Halitowezekana.
Mimi bado nakuhitaji.
Hebu niachie kwanza. Unajua usinipandishe jazba nitakukata. Sawa? Mimi labda tu niseme au nishereheshe jambo kidogo kwamba mimi huyu kapitia nayajua, wewe unayopitia unayajua, niliyoyapitia mimi juu yako pia unayajua. Mimi sasa hivi sidhani kama hivyo ni vitu vya msingi sana. Mimi tu ni washauri, tuwe marafiki, tushauriane kwenye mambo ya maendeleo tu ya kimaisha, mambo mengine tuachane nayo, maana ilishaga shindikana. Sawa? Kwa mimi naomba tu muwe marafiki zangu, tuweze kushauriana kwenye masuala tu ya kimaisha. Sawa? Lakini swala mimi kuwa na mahusiano na wewe, hapana, hilo jambo halitowezekana.
Shemeji, basi naomba useme kitu kuhusu hili swala.
Kwanza mimi Masanja, kwa binafsi yangu mimi niseme tu kwamba yaliyopita tuyaache, alafu pia kama hutaki mahusiano ni sawa, hata urafiki pia unawezekana. Kwa mimi niombe tu tuendelee kuwa marafiki kama mwanzo. Tausi, yeye kama hataki mahusiano basi sawa, ila urafiki wetu uendelee kama kawaida. Maana mimi nikikuomba hata shilingi 2000 kunisaidia rafiki yangu, huo ni mmoja wa urafiki na ndio undugu zaidi jamaa wangu. Sawa Masanja?
Mimi nimeelewa. Sawa. Kwa mimi nafikiri kuanzia leo tutakuwa marafiki. Alafu kitu kingine tu niwakumbushe, kwa sababu maisha baada ya hapa kuna maisha yanaendelea. Sawa. Hivyo katika maisha mengine ambayo yanaendelea, tujifunze kuwapenda wale wanaotupenda. Sawa? Kwa sababu ukimpenda yule ambaye wewe ndio unampenda, afu akiwa kupenda unateseka. Lakini kama una mtu ambaye anakupenda, una uwezo kujifunza na wewe ukampenda, mkawa mnapendana. Mimi niishie tu hapo. Sawa.
Tausi, tujifunze kuwapenda na tupenda nao. Basi.
Sumu ya penzi tayari nisharamba, sasa taratibu inanichukua. Maumivu ya mapenzi ni kweli yanauma, yanatesa, na baki nalia. Labda wangu moyo ungekuwa kitabu kizuri, ningekupa usome, wenda ungejua maumivu nayopitia kwa kukosa penzi lako mpenzi.
Ya mapenzi tayari yananiua, naipenda hanipendi, moyo nateseka na sumu ya penzi, maumivu ya mapenzi tayari yananiua, naipenda hanipendi, moyo nateseka na sumu ya penzi.